Niwape mifano ndani ya Qur'ani ya watu ambao walipitia changamoto, walipitia magumu, walikaribia kufeli, lakini kwa kumuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, changamoto zao ziliondoka na majibu yakapatikana. Ukisoma Suratul Mujadala maarufu Qad Samia. Qad Samia hii inaelezea kisa cha mwanamke Khawla bintu Thalaba, mwanamke ambaye nyumba yake ilikaribia kubomoka, ndoa yake ilikaribia kufa na kuvunjika, ndoa ambayo mumewe huyu mama alikuwa akiitwa Aus ibn Samit. Ilitokea migongano kati ya mke na mume, wakafika hatua huyu baba akafanya dhihari. Dhihari maana yake kwa lugha ya haraka haraka, alimuacha huyu mke wake kwa kumwambia anti alayya ka dhahri ummi. Hayo ni masala mengine, lakini tuseme kwamba huyu baba alimuacha mkewe, lakini wakati anamuacha alikuwa na watoto wadogo takribani watano kwa mujibu wa historia inasema. Mwanamke alichofanya akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad, anamwambia ya Rasulullah, nimekuja kwako, inna zawji dhahara minni, mume wangu ameniacha, lakini kuniacha si tatizo, wa innali alayhi aulada, mimi ni bado nina watoto wachanga nimezaa naye bwana huyo alioniacha. Anasema in damamtuhum ilaihi, nikisema niondoke niwaache watoto hawa kwa baba yao, dha'u, watapotea, hawatapata malezi ya mama, na hata bwana yule akija akioa mama wa kambo leo kuwalea kama wa kwake itakuwa ni ngumu. Lakini wa in damamtuhum ilayya, nikisema niondoke nao nikaishi nao mwenyewe, jao, watakufa njaa, sitakuwa na uwezo wa kuwalea watoto wangu hawa. Nipe ushauri ya Rasulullah, nifanye nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakosa jibu, akamwambia wewe ushaachwa, na hiyo talaka yenyewe haikuwa talaka hii ya kwamba nimekuacha kisha tu mrejee, ilikuwa ni talaka ya dhihari. Alimfananisha yule mkewe kama mamake, alimwambia nakuona wewe kama mgongo wa mamangu. Sasa mwanamke ukishampa maneno haya kuna hukumu zake za kisheria. Sasa wakati huo bado hukumu ilikuwa ni bado afanye nini bwana Mtume Muhammad ili amjibu huyu bwana iwe ndiyo kafara ile talaka. Hukumu ilikuwa ni bado. Mtume akamwambia sina cha kukusaidia, wewe ushaachika, nenda kalee watoto wako. Mama yule akaondoka analia, akajifungia ndani, akanyosha mikono kwa Allah, anasema ya Rabbi, mtume wako ameshindwa kunisaidia na kuelekea wewe, kilio changu ni kadha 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 kadha. Akamueleza Mwenyezi Mungu kama anavyoguswa katika nafsi yake. Haikupita muda mrefu, Jibril anateremka kwa Bwana Mtume Muhammad, anakuja na aya inayosema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, mpaka mwisho wa aya. Allah anamwambia Muhammad, qad sami'a Allah, hakika amesikia Mwenyezi Mungu, ameitikia Mwenyezi Mungu, amesikia yale maneno ya mwanamke ambaye aliyekujia kwako mkawa mnajadiliana maneno na huyu anazungumza, Mwanamke ambaye anashtaki kwa Allah kuhusu mumewe, mwambie Mwenyezi Mungu ameshasikia kilio chake na ameshateremsha majibu ya masala yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anamwita mama yule, anampa taarifa kwamba hukumu yako imeteremka na ndoa iliyokaribia kuvunjika Allah akaiunganisha ikarudi tena, kwa sababu ya kuomba, kwa sababu ya kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Mwanamke mnyonge aliyemkimbilia Allah alipata suluhisho katika maisha yake. Mimi na wewe unabakije na changamoto ikiwa Allah yupo? Unabaki vipi na maradhi ya muda mrefu ikiwa Allah yupo? Unabaki vipi leo na changamoto za makodi ya nyumba ama school fees ikiwa ni Allah yupo? Na Allah ameahidi, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawapa, nitawaitika. Labda kuna mahala tunakosea. Hawawezi wakakusanyika watu wenye hofu ya Allah, wenye kumtii Mwenyezi Mungu na wakaamini kumkabidhi changamoto zao Allah, alafu Allah watupe. Haiwezekani.